Kutoa ni moyo na si utajiri ni msemo maarufu sana uliobeba dhima nzito. Macho ya Wasamaria hawa yaliona jambo kupitia kipindi cha Wape Nafasi kinachorushwa na TBC1 kinachoongozwa na mtangazaji Tuma Dandi, ambapo Wasamaria hawa wametoa viti mwendo vitano, kati ya hivyo viwili vya watoto na vitatu vya watu wazima vilivyogharimu shilingi 1,500,000.
Kila mwaka tunakuwa na mkakati wa kuweza kuchangishana kidogo tulichonacho kwa ajili ya kusaidia makundi mbalimbali yenye uhitaji katika jamii. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunalia nao wanapolia, tunacheka nao wanapocheka.
Asante sana TBC1 kwa kipindi ambacho kinahusu walemavu, kuonyesha shida tofauti ambazo wanakabiliana nazo, ambapo jamii tunaweza tukaona, tuone wapi tuwaguse, wapi tuwatembelee.
Huzuni ya bibi, lakini hatimaye tabasamu la mjukuu linabadili upepo. Nyongeza ya furaha hii ni matendo ya raia wenye moyo wa kutoa.
Nashukuru kwanza hasa ni TBC, kwa sababu bila TBC hii jamii ambayo imetupa msaada huu isingeweza kutusaidia, na wote ambao wadau wafadhili waliotusaidia hizi baskeli, kuona kama kuguswa na sisi, kuona kama sisi na sisi tunahitaji kusaidiwa. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Huyu ni Joseph na hiki ni kiti chake cha awali. Wasamaria hawa wanampa mwendo mpya.
Sikutegemea kwa sababu nilikuwa sijajua lini nitapata hatima ya baskeli mpya. Nashukuru wadhamini waliojitolea katika kuhakikisha kwamba walemavu ambao tuna adha ya matatizo ya kiusafiri tunafanikiwa. Kikweli niwapongeze hao wanafunzi, naombea kwa Mwenyezi Mungu waendelee kuwa na moyo huo huo na waendelee kuisaidia jamii.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC, Dr. Ayub Rioba anatumia fursa hii kutoa wito kwa jamii.
Kweli kukaa na kufikiria na mkawafikiria hawa ndugu zetu, mmefanya jambo moja muhimu sana. Na mimi huwa nawakumbusha watu kitu kimoja ambacho watu huwa wanajisahau. Unapokuwa unajiona hivi, unatembea, una nguvu zako, unafanya kazi, unaweza ukadhani kwamba wewe utakuwa hivyo hivyo maisha yote. Huwezi kujua kesho na kesho kutwa. Kuna watu wengi ambao walikuwa ni wazima kabisa, wanatembea na miguu yao miwili bila wanafanya shughuli zao, lakini yanakuja yanawatokea kuwatokea, ndio sasa wanaanza kufikiria, ala, hivi kumbe wale ndugu zetu wale wana changamoto fulani za maisha. Na ningependa Watanzania wengine waige mfano wenu kabisa kabisa. Mimi nawapongeza sana, lakini pia na waombea baraka. Mwambieni wenzenu, kwa kweli tumeshukuru sana.
Lakini wahenga wanasema hatua moja huanzisha nyingine. Zauja Swaleh, TBC.